Huenda bunge likarejea mapema kuliko ilivyotarajiwa kujadili jinsi Kenya itajiondoa kwenye mkataba wa Roma ili kuepusha kesi zote za Kenya kusikilizwa na mahakama ya jinai ya ICC. Haya yanajiri siku chache tu kabla ya kuanza kwa kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang. Wabunge wa muungano wa Jubilee wamesema watawasilisha hoja bungeni kupitia mbunge wa Dujis Adan Duale kuiondoa Kenya kwenye mkataba huo wa Roma.
Wabunge wa muungano wa Jubilee wanapanga kuwasilisha mswada bungeni kuiondoa Kenya kwenye mkataba wa Roma kama njia moja ya kusitisha mahakama hiyo ya jinai kuendeleza kesi dhidi ya viongozi humu nchini. Wabunge hawa wanalalama mahakama ya ICC inalenga viongozi wa Afrika na inaegemea upande mmoja.
Kule Addis Ababa viongozi wa Kiafrika waliposema kwamba walipotupa mkono na kusema hili jambo la ICC kuhusu Kenya sio jambo zuri, na walisema kwamba nchi zetu za Kiafrika lazima tutoke katika muungano huu wa ICC.
Kiongozi wa upande ulio na idadi mkubwa katika bunge la Seneti, Profesa Kindiki Kithure, na mwenzake upande wa bunge la taifa Adan Duale wamejihami na hoja ya kutaka Kenya kujiondoa kwenye mahakama ya ICC. Vilevile wamewaandikia maspika wao husika kuwataka wabunge na maseneta kurejea kazini kujadili suala hilo la umuhimu mkubwa kwa taifa. Ukosoaji dhidi ya mahakama ya ICC unaendelea huku zikisalia siku 7 kwa kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na Joshua Arap Sang kuanza rasmi katika mahakama hiyo ya jinai. Kesi inayomkabili Rais Uhuru Kenyatta nayo inatarajiwa kuanza rasmi Novemba 12. Mohamed Mahmud, KTN Leo.